Nipo na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, yuko hapa kwa ajili ya kushuhudia Kariakoo Derby, mechi ya raundi ya pili kati ya Yanga na Simba. Yuko hapa, sura yake inaonyesha vile ambavyo anasubiri ushindi kwa hamu sana. Habari ya sasa hivi?
Habari ya sasa hivi ndugu mtangazaji ni mzuri. Kwa jina naitwa Juma Athmani Abedi. Mimi ni shabiki wa Simba kutoka Mkuranga.
Kutoka Mkuranga mpaka Dar es Salaam. Umetumia masaa mangapi kufika kutoka Mkuranga mpaka hapa?
Takribani nimetumia kama lisali moja tu. Kama lisali moja kuja kuangalia timu yangu, timu ambayo inatetea ubingwa wake, na leo naamini mimi nashinda bila wasiwasi wote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Una kipi ambacho kinakutia jeuri ya kwamba unaenda kushinda leo mbele ya watani wako Young Africans?
Kwanza timu yangu naiamini, timu yangu ya Simba naiamini, imetoka kwenye mashindano makubwa, ina confidence kubwa, ina wachezaji ambao wazuri kabisa, ina wachezaji wazuri ambao wenye viwango vya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo naamini leo ninapokutana na Yanga ambaye yeye Yanga anajiamini, anaona kwamba ana wachezaji wazuri, lakini mimi na wachezaji wazuri zaidi. Kwa hiyo mimi leo naamini nashinda, sina wasiwasi wote, chini ya bao 2-1. Kwa hiyo leo nashinda mimi bao 2-1.
Bwana, una mchezaji gani ambaye kwako wewe leo anakupa nguvu sana ya kwenda kushinda?
Mimi karibu wachezaji wote. Wachezaji wote kuanzia Manula mpaka namba 11. Lakini zaidi sana Mugalu, Sako, wote hao wananipa matumaini. Bernard Morrison wananipa matumaini kwamba leo sisi tunashinda, hakuna wasiwasi wote.
Kupoteza kwenye mechi ya robo finali ya mechi ya pili kule Afrika Kusini, udhani kwamba inaweza ikaongeza hofu kwa wachezaji wa Simba kuelekea mchezo wa leo?
Hapana, ile ni michezo mbalimbali. Ile kule ni level nyingine na hii kuna level nyingine. Kwa hiyo kupoteza kwa kule sisi kwamba hatuwezi kusema kwamba kwa kuwa tumepoteza kule na leo tunapoteza. Sisi leo hatupotezi. Huwezi wewe uchukue ubingwa alafu ubingwa uchukue mbele ya kwangu mimi unifunge Simba. Hiyo haiwezekani siku moja.
Confidence ya Yanga, hajapoteza mchezo wowote mpaka leo hii, udhani kwamba anaweza kaingia kwenye mchezo wa leo akiwa anaamini sana anaenda kuchukua matokeo mbele ya Simba?
Hapana, hata binadamu anapoongea hajakufa, lakini lazima atakufa tu. Na yeye hajapoteza mchezo. Leo ndo anapoteza. Leo ndo anapoteza mbele ya mtani. Wala usio na wasiwasi wote.
Fiston Mayele hauna hofu naye kabisa?
Yaani sina hofu naye kabisa. Mayele ni kwa wengine, sio kwa Yanga, sio kwa Simba. Kwa huko kwa Mbeya City sijui biashara, lakini sio anapokutana na Simba. Atatoka hata kwanza amalizi mchezo leo. Atatoka.
Una lipi la kuambia mashabiki wa klabu ya Yanga?
Wasubiri kipigo tu. Mimi nachoambia washabiki wa Yanga leo wasubiri kipigo kwamba mnyama leo anaunguruma ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Bwana, asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.